Ndugu zangu, tunajua wakati wote hata tuwe na nguvu kiasi gani na ujasiri, lakini tunajua yuko Mungu ambaye anafanya mambo makubwa zaidi. Niwape mfano tu ambao wa mwaka huu nimekuwa nikiutoa na maeneo mengine. Mwaka huu tuliwaambia wananchi hali ya hewa ni kame, msilime mahindi, kwa sababu sisi ni wanasayansi, tuna vifaa, tukapima tukaona hali ya hewa mwaka huu hamna mvua. Sasa wananchi wanatuuliza, jamani, mbona mlituambia tusilime mahindi wakati mvua inanyesha? Mbona mmetuharibia? Tunawaambia yuko Mungu. Lakini Mungu huyo yupo kwa sababu tulipotangaza hali ya hewa kuwa jamani, tumetangaziwa ukame, viongozi wa dini mkarudi mkapiga magoti mkasema, wewe Mungu ni zaidi ya wanasayansi, ni zaidi ya ukame. Leo tumeshuhudia Dodoma mvua inanyesha kama tuko Mbeya, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Asanteni sana, naomba nitoe shukrani kwenu. Ndio maana na sisi mambo yakiwa magumu kwetu tunakimbilia kwa viongozi wa dini, tunasema jamani, liko jambo hapa, sisi tunaona kama mambo yetu, mkono wetu unataka kufika mwisho, hebu tunaomba mtusaidie kupiga magoti kwa Mungu. Na mimi niwashukuru sana viongozi wote wa dini wa mkoa wa Dodoma. Mkoa huu umeendelea kuwa na amani, umeendelea kuwa na utulivu, lakini umeendelea kuwa na mshikamano na watu wake. Si kwa bahati mbaya, kwa sababu viongozi wa dini sisi tumesimama na nyie mkasimama imara kumwita Mungu katika kuibariki Dodoma. Kwa hata mimi hapa nimeambiwa nimefanya mambo mengi, lakini kwa kweli ni Mungu ameyafanya. Mheshimiwa Rais wetu wakati wote amekuwa akihimiza kumtegemea Mungu na kumuomba Mungu. Naomba nitoe salamu za kwake kuwa pamoja na kuwa labda hatuko naye leo, lakini wakati wote anaendelea kutuhimiza Watanzania tumtegemee Mungu, tumuombe Mungu, lakini tuendeleze umoja, tuendeleze amani, tuendeleze mshikamano. Kipekee kabisa niwashukuru sana wenzetu wa bima, shirika la bima la taifa tumezoea kulisha NIC, kwa kuridhia kushirikiana na mkoa wa Dodoma katika kufanikisha siku hii muhimu na ya kumbukumbu kwetu, ambayo kwa kweli inaongeza mshikamano na umoja wa wananchi wa Dodoma. Hawa unaowaona hapa, mimi ninawaheshimu mno hapa mkoa wa Dodoma. Hakuna jambo wananitenga, na mimi nasema hakuna jambo nitawatenga. Liwe ni zuri liwe ni baya, kila mahali mko na sisi serikali. Niwashukuru sana. Leo shirika la bima ameungana na sisi, mmemsikia mambo yake. Watu wengi hatuna utamaduni wa kukata bima. Nilikuwa namuuliza hapa bima ya nyumba, hapa Dodoma huwa zinaungua nyumba, lakini zikiungua tukiwauliza wenye nyumba una bima? Anasema sina bima. Akawa ananiambia kukata bima ni gharama nafuu mno, lakini watu ni waoga tu. Kwa hiyo hapo anawaambia kata bima, si kwa sababu nataka nyumba yako iungue, lakini bahati hiyo mbaya ikitokea, basi uwe na msaada mahali wa kupata.